Bwana Bwigane TV tumekutana hapa airport na Shomari Kapombe, Show Me The Way. Bwana, kwanza hebu niambie wewe hii Show Me The Way unaifahamu tangu lini? Maana nasikia tangu ukiwa mdogo unaitwa hivyo Shomari.
Cha kwanza mimi kama Shomari Kapombe, hii Show Me The Way kwanza naifurahia na namfurahia mtangazaji Bwigane kwa kuweza kujitambulisha hili jina, kwa sababu nilikuwa naitwa tangu zamani, lakini watu wengi walikuwa walijui, lakini yeye amekuja kulitambulisha katika ulimwengu wa soka wa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza limenipa faraja sana, lakini nikiliangalia kwa namna yake ndani yake kuna kama ka ujumbe fulani hivi kana kuwepo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi linanipa faraja sana mtu anapozungumza au anaponiita jina kama hilo.
Aha, na
Na nafurahia sana kwa mtangazaji Bwigane kwa kuweza kulitambulisha katika ulimwengu wa soka.
Show Me The Way ukiwa uwanjani, jina hili linakushawishi vipi kukujengea uwezo zaidi na kuonyesha performance ya kiwango cha juu?
Kikubwa kwamba mimi jina hili nalichukulia kwa ile namna nyingine ambayo inakuwa jinsi namna yake ilivyo, kwamba kuna namna ya kuonyesha njia.
Unaonyesha njia.
Kwa hiyo na mimi huwaga nafanya vile uwanjani kwamba kuonyesha njia ambayo sisi kama Simba tunaweza kupata ushindi, au mimi kama mimi naweza kupata mafanikio.
Na Show Me The Way basi kwa sekunde chache kupitia Bwigane TV upo katika kinyang'anyiro cha tuzo ya mchezaji bora wa Simba kwa mwezi. Hebu waambie na mashabiki basi wakupigie, jimwagie manyamanyama mwenyewe.
Mimi naweza kusema kwamba mimi nawaachia mashabiki, lakini wachezaji wote tuliokuwa pale ni wachezaji wazuri. Noki na Banda wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo nawaachia mashabiki na imani kwamba kwa nguvu ya mashabiki naweza tukawa mshindi au akawa mwingine, lakini wote tunastahili kuwepo.
Aha. Mwisho kabisa mashabiki wanawaambiaje mnakwenda kucheza mechi nyingine na Berkane hapa kwenye kombe la shirikisho? Mkoje kama Simba?
Sisi kama Simba tumepoteza mchezo wa ugenini, lakini mashindano hayajaisha na tuna mechi nyingine ambazo zimebaki. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga na tunaambia mashabiki wetu wasio na wasiwasi, watupe support kama walivyokuwa wanatupa support ili kuweza kufanya vizuri katika mechi zilizobaki na kuweza qualify katika hatua ya robo.